Praise the Lord. Hii vitu watu wanaambiwa ati ni alcoholic ni nini? Ni mbinu ya adui. Anakuvuruta pole pole. Pole pole. Ukisikia glucose imepungua, you don't need wine. Kunywa maji ya glucose. Kwisha. Hata ukienda hospitali, watu wakienda hospitali na hawana nguvu ya mwili, si madaktari hawapeagi divei? Eh? Wale watu wako kwa medical field. Mtu akija ameisha nguvu, anapewa kadivei kidogo ndio amke. Anawekagwa maji na mke wangu ananiambiaga ni maji ya glucose. Nilikuwa na shida hii maji, mtu ana shida akiwekwa mitungi inaisha, anawekwa ingine, ndio nikaambiwa inakuaga na glucose. Praise the Lord. Kama ni nguvu hauna, hiyo ndio unahitaji, ama chai ya sukari, sio divei. Na hiyo roho ya ulevi wa divei tunaiharibu kwa jina la Yesu. Kama unasikia unataka kulewa, inua mikono unasema, Roho Mtakatifu, nimetamani kulewa leo. Utalewa. There is a way the Holy Spirit can come upon you. Ugaagae. Unajua ulevi ni ulevi. Mtu akilewa, Bwana asifiwe sana. Acha niko. Mtu akilewa anaongeaga mambo ambayo haongeagi mbeleni. Ukilewa na roho unaongea lugha zingine. Si ni ulevi tu? Praise the Lord. Na hii ni mzuri sababu hauongei vitu za bure. Bible inasema mtu anayeongea kwa lugha, he speaks mysteries. The book of 1 Corinthians chapter 14 and verse, I think that verse 2, he speaks mysteries unto God. Ikifika verse 4 inasema, and he who that speaketh in tongues edifies himself. Wakati mlevi wa kawaida anapiga makelele huko, anajimaliza. Lakini wakati nimejazwa roho, naongea na lugha, ninajijenga. Heri hii ya Yesu. Nasema heri hii ya Yesu. Praise the name of Jesus. Heri hii ya Yesu. Ulevi kitu ya pili inaondoaga uoga. Mlevi wa kawaida unamsikiaga saa 6 ya usiku, mahali nyinyi hampitagi, hata ukiwa na gari unapita haraka. Anapita hapo miguu akisema tokeni kama mko. Inafukuzaga uoga in a way. Praise the Lord. Sasa wachana na hiyo ya Roho Mtakatifu inaondoa uoga. Unaacha kuogopa adui. Hey, praise the Lord. Hata kama ungekutana na shetani unamwambia I don't mind because I know whom I have believed in. Hata kama mtu anasema anaroga, unamwambia roga haraka, I am not afraid for I know who is in me. The Bible says he is greater than he that is in the world. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Mtu ambaye hangezungumzia watu mambo ya Yesu kama Petro alimkana mara tatu, wakati alijazwa Roho alihubiri kukaokoka watu 3,000. Ulevi inaondoaga uoga. Geukia neighbor mwambie Mungu alipanga ulewe, lakini ulewe na Roho. Kama bado uko na uoga, jazwa Roho. Praise the name of Jesus. Paul anasema be filled with the Holy Spirit. And the final thing ambayo anazungumzia is worship and gratitude. Anasema speak to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Worship is a way of renewing yourself. Nasema badala ya mkae chini, unajua wakati mtu wako chini anatakaga sympathizers. Akae chini akasema, leo ibada nimesikia nimekwazwa. Anataka watu wengi, umekwazwa? Na hata mimi leo nasikia mhubiri wa leo mahali amepita ni kama alikuwa amenilenga. Bible inasema badala ya kuongea hiyo, ongeeni nyimbo. Nyimbo za kiroho, za kiroho. Sijui kama ni zile za Wakorino, Bible haijasema. Lakini inasema nyimbo za kiroho. Labda ni, ikaeni chini uanze kumwabudu Bwana. Any time you take time to worship God, things happen. There are battles that you don't even need to fast about. You just need to worship God. Praise the name of Jesus. Wachana na mambo ya keyboard. Ati unajua mimi sauti yangu pastor haina. Kule mbinguni kuna keyboard inaingiaga key zote mpaka yako. Mmesikia vile nimesema? Heaven haina hiyo mastori. Hiyo mastori ni hapa duniani. Na ni mzuri. Sisi ndio tunaangaliaga vocals, hiyo key inaenda aje. Lakini mbinguni hakuna hiyo story. Wakati hauna nguvu, imba wimbo. Chukua nafasi uanze tu kumwambia Bwana wewe ni mwema.
Wewe ni mtakatifu. In the beginning of the year, there is something that the Lord was teaching me on the sacred place. Na hapo ndio nilipata revelation kidogo ya revival. Ya kwamba revival sio kitu inakuwaga imewekwa mahali watu wachukue. Revival is a result of a relationship with God. Revival ni mtoto wa uhusiano wa kanisa na Bwana. Hallelujah. Kama leo tungekuwa na harusi hapa, wadugu na dada waoane. Akikaa baada ya miezi 5, unaona wamama wanaanza kumwangalia. Sababu wanataka kuona matunda ya huyo ndoa. Si ni ukweli? Na wale wenye nguvu wanamuuliza, kakorathi atia, kwani kunaenda aje? Si ndio? Sababu kuna matunda wanataka kuona. Lakini wacha nikwambie, revival ukiweza kutumia wakati vizuri na Bwana, you don't struggle to find revival. Wakati kanisa limekubali to become friendly with God, unamkaribisha Bwana, uko karibu wakati wa maombi, unafunga, wakati unachochea kwa imani, kwa neno, kwa Roho Mtakatifu, automatically revival will come. Hallelujah. Hallelujah. Sasa hata hii wimbo ni njia ya kuchochea revival. Kaa chini hata kwako nyumbani ukiwa peke yako. Kuweni tu na wakati wa nyimbo. Nunueni hata kama ni ile kadarama. Ibeni kigosho huko kwa hiyo nyumba. Praise the Lord. There is power in worship. Because that's the only thing you can give God ambayo haina nguvu yako. Hiyo ni kitu tu, sio jasho yako, ni kitu tu inatoka kwa roho. It is coming from your spirit, heart to heart fellowship with God. Na nimekuambia wachana na mambo ya keyboard. Ati pastor, unajua kiyagu wewe? Umeisikia? Bibi yangu inaendaga kama ile ya chura. Haina shida, iba tu, itafika. Anasema speak to one another, hata kuzungumziana. Siku za kitambo nilikuwa naona watu wakienda kiongano ama ma conference, hata watasalimiana, wakubatiane kwanza, walie. Sijui wangapi walikuta hizo siku wanalia, halafu wanaanza kuongea na lugha ya raba ya raba, wakimwaga machozi na ni ushuhuda. Alafu waanze, mwana wa ithe witu, dada yangu, unajua vile Bwana amenihudumia. Na anaweza anza wimbo hapo. Ngai wathi, na ni katika ushuhuda anaanza wimbo. By the time wanamaliza hiyo ushuhuda, hata kama huko umejazwa roho, unajazwa hata wewe. Bwana asifiwe sana. Paul anasema zungumziane kwa nyimbo. Make music to the Lord in your heart. Hata kwa moyo wacha kuwe na nyimbo. Giving thanks always to God our Father in the name of Christ. Sasa mimi leo nimezungumzia watu waamuke. Hiyo mambo nimesema, kuwa mtu mwenye hekima, redeem time, kuwa mtu wa nyimbo, kuwa mtu amejazwa roho. Hizo ni mbinu za kukuamsha. Na leo katika jina la Yesu, we want to go to God in prayer, ya kwamba chochote ambacho tulipoteza katika usingizi, Bwana wetu aturudishie. Uweza wetu wa maombi, Mungu aturudishie. Uweza wetu wa kuabudu, Bwana aturudishie. Uweza wetu hata wa kutoka nje na kuhubiri Injili na ujasiri ule, Bwana aturudishie. Ushirika na Roho Mtakatifu, Bwana aturudishie. Kwa sababu leo tumeamua tunaamuka na kutondoka katika usingizi wetu. Just rise up on your feet and pray for your soul in Jesus' name. You know the word of God, the Bible says, is living and active. Inatuzungumzia, inakata upande mkuili. Kile ambacho umesikia Bwana amekuambia ndicho hicho. Wewe concentrate na hiyo. Omba tu vile Bwana amekuzungumzia in your own way. Labda amekunenea mahali umelala, labda amekuonyesha dalili za usingizi. Mwambie Bwana, sasa naamuka kabla sijalala. Kuna watu waliambiwa amkeni sasa, strengthen what remains. Kuna kitu kimebaki. Mwambie Bwana, strengthen me in the mighty name of Jesus. Mwambie inue tena. Wengine labda walitolewa mahali pao, mwambie Bwana, ninarudi, nirejeshe. Kuna ushirika tulikuwa na wewe, kuna vile nilikuwa ninaelewa maandiko, kuna vile nilikuwa na passion, kuna vile nilikuwa na kutafuta uso wako, lakini mambo yakaja nikafa moyo, nikapungukiwa, lakini sasa nitie nguvu tena. Oh, empower me anew, my God. Kama hauna Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, nipe Roho Mtakatifu, mimina Roho wako juu ya maisha yangu, mimina Roho wako juu ya moyo wangu, mimina Roho wako juu ya mawazo yangu. Mwambie Bwana mara tena, let your Holy Spirit come upon my life in the mighty name of Jesus. We trust in your name. We believe in your power. Oh, Makaya Rabazika Mayanda. If I have people who can pray in tongues, pray in tongues. Even praying in tongues is a way of regaining your strength and recovering your place in the mighty name of Jesus. If you can pray in tongues, just pray in tongues. Resheke Mayanda. Razia Randeleba. Yarabagandereba. Na hata kama hujawahi ongea na lugha, fungua tu kinywa chako, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sio ngumu kupokea. Yeye anajaza, anajaza wazee, anajaza wamama, anajaza vijana. Pokea kipawa, pokea karama ya Mungu, pokea neema ya Bwana. Jazwa Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, renew my heart, revive my spirit in the mighty name of Jesus. Nilikuwa na kuhudumia, nilikuwa na bidii Baba, nirejeshe mahali pangu. Hatima yangu ingine ilibebwa, kwingine ilikuwa exchange, watu wengine walichukua mahali pangu, lakini Bwana ninarudi, nirejeshe, sababu ninajua wewe uko na baraka zaidi ya moja, katika jina la Yesu Kristo. We believe in your name. Razaya rabababoria rakamagandereboshia labayanda rezeleboshia talamayanda. Strengthen us again, O God. Strengthen us again, O God. Abba Father, will you not revive us? Will you not revive us that we may rejoice, O God? Will you not revive us? Will you not reignite the fire, the fire of prayer? Will you not reignite again the passion for souls? Will you not, oh God, kindle all over again the fire for the word of God, for fellowship, for the things that matter? Will you not empower us again? Revive us, I pray, in the mighty name of Jesus. Na ninawaombea wale walioandamwa na mishale ya adui, nawaombea wale walioshikwa mateka, nawaombea wale waliowekwa uoga na shetani. Navunja hizo nguvu, naangamiza uweza wa adui katika jina la Yesu. Oh my God, I pray, cause an awakening, an awakening, an awakening in the lives of your people. We worship you, Jesus. We magnify your name. You are a faithful God. I want to pray with somebody who is saying, my strength is diminished. Mimi ni kati ya hawa wanajisikia nimechoka, nimeishiwa na nguvu. I need new strength. Ikawa ni wewe, unaweza ukainua mkono wako juu, kwa sababu Bwana anasema yeye hupatia nguvu walioishiwa na nguvu. Yeye hupatia nguvu walioishiwa na nguvu. It is possible. Unaweza ukatiwa nguvu tena. Unaweza ukajazwa uweza tena. Are you there and you're saying, I am one of those ambao hata walichoka, hata walilala. Mimi niliacha mambo nilikuwa ninafanya, niliachana na hiyo maono nilikuwa nimeona. Oh, Bwana anasema haijakufa. Just awake because you are only sleeping, you are not dead. Kama ni wewe, inua mkono wako mahali ulipo katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi uinuliwe. Ndani yako kuna nguvu na kuna uweza. Na ni asante kwa kutumana sababu yetu na sababu ya kila mmoja wetu, na watu wako wanainua mikono yao kwa sababu kuna mahali wanasikia nguvu zao zimenyonywa, uweza wao umenyonywa. Bwana, wengine hata wanajisikia hawana kitu kimebakia, lakini siku ya leo ninaomba Bwana wavishe tena mavazi yao yenye nguvu, wavishe tena uweza wao wa kusimama, wa kutembea kwa haki, wa uombezi, wa kuhudumu, wa kujitolea katika jina la Yesu. Tunavunja nguvu za usingizi wa kiroho na uzembe wa kiroho katika jina la Yesu. Ingawa ni maneno iliachiliwa na shetani iwavunje moyo, ninaiondoa hiyo maneno, navunja nguvu za hiyo Neno katika jina la Yesu. Ingawa ni mawazo ya kujisikia dhaifu, linaondoa hiyo mawazo. Sasa ninaomba wewe utiae watu nguvu, watie watu wako nguvu tena, watie nguvu tena. Oh my Father, watie nguvu tena Bwana. Send your spirit of life, your spirit of life upon every man, every woman, every young person, trusting you for revival. And revive us, our God. Revive us, our God. Revive us, our God. Wengine hata waliondolewa mahali pao, unaweza warejesha tena. Warejeshe, warejeshe, wape sauti tena, wape uweza tena, wape nguvu tena, wape kibali tena. Oh Bwana wangu, wasimamishe imara, wasitingizwe na chochote kile katika jina la Yesu Kristo. And anyone under demonic attack, my Father, I stand even as your servant against every demonic power pursuing the destinies of your people, and I bring down those chains and those works of darkness in the mighty name of Jesus. Under this anointing, I declare no wile of the enemy will overcome the people of God in the mighty name of Jesus. They shall rise in the strength of our God. They shall move forward. They shall advance until they possess their possession in the mighty name of Jesus. Nothing will hinder them. Nothing will hinder them, because God, they are empowered of you. I thank you, Jesus. Renew their strength. Renew their strength. If any of them is sick, oh God, in their bodies, may they be healed. May they be healed. May they be healed in the name of Jesus. Father, I pray, release healing in this house, our God. Healing in the name of Jesus. Magonjwa ya kila aina, tumors and cancer, ikapone kwa jina la Yesu. Magonjwa ya damu na sukari, watu wako wakapone katika jina la Yesu. Asma, hata mengine ambayo haijulikani majina, tunakemea kila magonjwa, tunakemea kila magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray may your people recover their health in the mighty name of Jesus. We give you worship, our God. Even now when there is a threat of another wave of COVID, even a threat of another disease called monkeypox, we pray that your people shall be covered. We shall not fear the arrow that flies by the day or the threat of the night. We are covered. We are covered. We are covered by the blood of Jesus to the glory of your name, our God. We lift your name, our Savior. We lift your name. Bless your people. Bless this ministry, our God. Thank you for what you're doing, our Savior. I pray for your servant, Reverend Kiara, and his wife. Continue gracing them, oh Father. Continue walking with them. Let your anointing rest over their lives. You know the future of this ministry. Lead them to their high places, our Savior. Continue giving them a voice in this city, our God, to the praise and to the honor of your name. We thank you because you are leading them, and even the leaders and workers under them, Jehovah, that they continue in faithfulness, that this church shall grow. Bless every member of this ministry. Grow every aspect of this ministry, even the project they have for Shalom House. Bwana, tunanena neema, tunanena ushindi, tunanena nguvu, tunanena inawezekana katika jina la Yesu. Tuongoze na utuwezeshe katika jina la Kristo. Tumeomba na tumeamini. Amen. Let's celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Take all the glory in Jesus' name.